Chonde chonde, chawa wa aina yoyote, usio mwepesi wa kucomment, usio mwepesi wa kucomment kabla haujasikiliza walau hata nusu au robo ya klipu hii, kwa sababu mmepandikizwa kwa nguvu kubwa na wazungu. Muwe ni mijitu ambao kazi yenu ni kuvunja moyo mtu anayejaribu kufanya vizuri au kufanya sahihi. Sasa kwa sehemu kubwa mmekuwa kusema utauawa, watakuua ni kukosa imani, ni kukosa imani, ni kujitakia kifo. Sasa mimi ninachojua mnaosema hayo sio kwamba mna upendo, sio kwamba mna imani kubwa, ni machawa. Yaani nia na lengo ni ili huyu mtu asiseme alafu akamatwe kama kuku wa kisasa. Kwa sababu hii Biblia hii kwa sehemu kubwa Yesu kama ndo moga kifo ndo aliyesema mara nyingi kwamba mnatafuta kuniua.
Kweli kabisa.
Kama ndo woga wa kifo, kama ni kukosa imani. Yesu alisema mara nyingi, na kitendo cha kusema mara nyingi kilisababisha wauaji na wakamataji wawe waoga na watafute mpaka waje wamkamate usiku kwenye maeneo ambayo watu hawapo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ni machawa, sio kwamba mna imani kubwa, sio kwamba mna imani kubwa. Sasa hapa naenda kukuonyesha mifano ya wahubiri wakubwa 7 wenye heshima kubwa ambayo mchungaji wako, askofu wako, mhubiri yoyote unayemuona hapa duniani sasa hajawahi kufikia, wala wewe hujawahi kufikia, ambao waliomba kufa au waliona ugumu wa kutoka salama katika giza au hali tete walizokutana nazo, ambao kwa vyovyote vile walikuwa wanaona kifo tu mbele yao, na walikuwa wanajua kwa vyovyote vile hapa na kufa, na walisema hivyo. Aidha waliomba kufa au waliona kwa vyovyote vile hapa sitoki. Sasa unisikilize vizuri chawa, unisikilize vizuri chawa, kwa sababu unachofanya kwamba nyamazeni, msiongee habari ya kufa, huo ni uoga wa kifo, huko ni kujitakia kifo. Semeni sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo. Nitakwambia hilo andiko linamaanisha nini?
Amen.
Nani aliongea hilo? Yeye mwenyewe aliwahi kuongea nini akiwa kwenye wakati gani?
Ndio.
Hicho mnachofanya ni uchawa. Mnachofanya ni uchawa waliopandikiza wazungu kwa siku nyingi, au wengine tayari mpaka sasa hivi mnatumwa. Usisemeseme, usisemeseme wataniua, wananiwinda ili kuniua. Mpaka hapa ninavyoongea muda huu, pana mamlaka fulani iko hapa hapa kanisani. Muda huu ninaoongea huu, kuna mtu anasema nimetumwa na mtu fulani kwa ajili ya kumjua Mbarikiwa na kwa ajili ya kufanya rere. Muda huu ninaoongea huu, muda huu, dakika hii. Sasa ningependa ufahamu kwamba hilo andiko hamtakufa bali mtaishi, sema sitakufa bali nitaishi, lilisemwa kwenye mazingira gani? Sasa nakutajia watu, alafu nione utakayemfananisha na mchungaji wako, utakayemfananisha na askofu wako, au utakayemfananisha na wewe ambaye mnafanana na wewe. Wewe si una imani kubwa? Wewe si ni mkubwa sana? Mwingine anasema kimbelembele cha kina Yohana kilimfanya Yohana kato kichwa, aliwe kichwa mara moja, lakini Biblia inamsifu Yohana kama mtu ambaye hakuna mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana.
Sana.
Sasa ng'ombe tu, chawa tu, mbwa tu, ukajitokeze ukaseme Yohana alikuwa kimbelembele ni wahovyo, ila wewe ndo una akili. Kitoto kimoja kinaitwa Kuhani Mwakarambo, hicho ndio kinasema Elia Alimwambia Ahabu, kwa nini umemuua Nabothi? Baadaye Elia akanyakuliwa bila kuuawa. Akarudi tena kwa akili ya kwa sura ya Yohana akamwambia Herode, kwa nini uoe mke wa ndugu yako? Yohana akaliwa kichwa kimbele mbele hicho. Usione kwa sababu ulishinda mwanzoni utashinda tena mara ya pili. Hicho hicho kitoto watoto wangu akakipigia simu, sijajua kwa nini maelezo yake hawajarusha mtandaoni. Kikiwa kinapigiwa simu wanaambia ninaumwa, anasema tuma kwanza sadaka. Tuma kwanza sadaka, haya matatizo yanaisha. Kihuni hiki, kihuni kama hiki kikajifananisha na Yohana Mbatizaji. Kihuni hiki, kichawa tu hiki. Sasa acha nikutajie watu saba magwiji, watu saba magwiji ambao waliomba kufa au waliona si rahisi kuwa hai kulingana na hali tete waliokuwa nayo.
Ndio.
Wapo ambao kuona mazingira hayo, kwa kuona hivyo haikuepusha kufa, walikufa. Wapo ambao Mungu aliingilia kati akaja kuwaokoa kwa namna moja ama nyingine. Na kutajia watu hao kwanza, alafu baadaye nikusomee maandiko. Wa kwanza Musa, wa pili Daudi aliyesema sitakufa bali nitaishi, wa tatu Elia, wa nne Yeremia, wa tano Yesu, wa sita Yohana na wa saba Paulo.
Ndio.
Na kutajia watu na kusomea na maandiko ambao waliona kwa vyovyote vile hapa Mungu, afadhali nife, afadhali nife hapa, mimi sitatoboa, sitaweza. Na mimi ninachosema kwa hali niliyo nayo hapa, kutoboa, kupasua, amebaki Mungu tu, kwa sababu kuna neno ambalo limetamkwa kwamba popote ulipo serikali ipo. Kwa sasa hivi simu za watu, mazungumzo ya watu yote watasema, lakini kuzungumzia swala la hatari ya Mbarikiwa, hilo basi mtu atakayezungumza atajificha sana, kiasi kwamba sasa nimebaki mimi na wanaonitafuta ili kuniua. Mimi ndo nayeongea na wanaotafuta kuniua ndo walio na vikao tu. Tunamfanyaje? Tunamfanyaje? Hakuna kiongozi wa serikali, hakuna tajiri. Umo mitaani watoto wangu wanapita, simu yangu iko open all the time, lakini hakuna mtu anayediriki kusema nafahamu nini kuhusiana na jambo hili, hata wa kusema pole pole kwa jambo hili hakuna, kwa sababu kwa sehemu kubwa ushahidi wa tukio hili, ule ushahidi usipokubalika, ule nilioweka na ule ambao serikali inao tayari, kwa sababu serikali inayo tayari soft copy ya mazungumzo ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kama haina imeamua kupoteza kwa makusudi, inayo tayari. Lakini pia ile namna iliyoleta ujumbe kwangu, ile namna iliyonipeleka pale alipo mkurugenzi mkuu, na akaanza kuropoka hayo, kwa sababu pale yalikuwepo majeshi ya mbinguni na majeshi ya duniani, yakaleta ujumbe wa aina ile, akajikuta anaropoka, na yeye akiangalia anayakumbuka na kuyaona majeshi ya mbinguni aliyoyaona pale, na anayakumbuka na kuyaona majeshi ya duniani aliyoyaona pale. Usidhani kwamba tu haijawa rahisi kunichukulia hatua kwa sababu nina viushahidi ushahidi hivi vya ajabu ajabu hivi. Hamna, na ushahidi tu ambao kwa sehemu kubwa muhusika haamini macho yake, aliwezaje kuzungumza yale. Lakini sasa imebaki ni mimi tu hapa na wauaji ndio ambao wanazunguka huko na kule, huko na kule. Tunapita wapi? Tunamfanyaje?
Nimeshangaa sana, kuna mtu alikuja kuniona akasema nataka, nimekuja kufahamiana na mchungaji, yaani nataka tu kufahamiana naye.
Na mchungaji
Anakuja wakati huu, nataka tu nifahamiane na wakati huko mtandaoni.
leo hii
Nikasema kwani picha zake uzijui? Si yumo mtandaoni humo? Mi unifahamu? Ah, unajua hapana, sijui kuna maagizo. Haya, sawa.
Na amejitambulisha kwa cheo na nafasi ya kazi maalum. Anajichanganya, kumbe mwanzoni alipiga simu akaongea cheo na kazi maalum na akaja. Na mimi nikwambie, lolote laweza kutokea, lakini lolote litakalotokea linaniweka kwenye orodha ya moja ya watu wa maana tangu dunia kuumbwa, na moja ya watu sahihi na moja ya watu wa kweli wa haki.
Amen.
Sasa chawa, usianze kufanya kazi ya uchawa. Sikiliza nikusomee maandiko ya watu hawa saba.
Ndio.
Tuanze na kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 11 hadi 15.
Sawa. Ndio. Ndio.
Somee kwa urefu kidogo, unisikilize kwa uvumilivu chawa.
Amen.
Mnafanya kazi ya uchawa kwa sababu Biblia inasema, na nitakusomea maandiko hapa. Yesu alisema mara kadhaa, kwa nini mnatafuta kuniua? Kwa nini mnatafuta kuniua? Kwa nini mnatafuta kuniua? Kwa nini mnatafuta kuniua? Kile kitendo kilipelekea kila wanapotaka kumkamata waogope watu. Nianzie hilo kabla ya kusomea Hesabu. Nianzie Yohana 7 hapa. Nianzie Yohana 7 hapa mstari wa 19 nasema, je, mstari wa 20, mkutano akajibu, ama una pepo.
Kweli kabisa.
Nianzie 19, je, Musa hakuwapa torati wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati? Mbona mnatafuta kuniua?
Yesu
Mkutano Yesu huyu. Mkutano akajibu, ama una pepo, ni nani anayetafuta kukuua?
huna akili, unafahamianaje wewe na mkuu wa usalama wa taifa?
Una pepo, una pepo wewe.
Ya?
Nani anatafuta kukuua? Nani? Msalama, kiongozi wa usalama wa taifa atafute kukuua wewe?
Wapi na wapi na wewe?
Wewe nani wewe?
Mlikutana wapi?
Mlikutana wapi? Wewe nani mpaka kukutana na kiongozi mkuu, mkurugenzi mkuu usalama wa taifa? Nchi hii kuue wewe? Wewe nani wewe?
We nani? Unaharibu nini?
Wewe ni nani wewe? Unaharibu nini wewe? Kamuulize mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, alisema kwa nini aliua mtoto, kwa nini kanishikilia mahakamani? Huyo ndo anajua na ndo anaofahamu watu walioweka most dangerous people, watu hatari zaidi. Mimi ndo most wanted. Sasa kosa langu ni lipi? Unapingana na mamlaka kwa lipi? Niliongea lipi ambalo wengine hawajawahi kuongea?
Yeah.
Sasa mstari wa 25 anasema basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
Ah, mpaka watu walijua.
Watu walijua, na hapa na kuhakikishia chawa yoyote, kipande kikubwa cha watu wanajua mimi nikitoboa. Yani hata mijadala ya chini chini anasema huyu akitoboa tutaona maajabu ya Mungu, tutaona maajabu ya Mungu.
Wanasema sasa.
Na sasa nirudi kukuonyesha watu wa Mungu ambao waliwahi kutafuta kufa kwa sababu wanaona vyovyote iwavyo bado watakufa vibaya.
Ndio.
Na najua mimi kifo nitakachofia mikononi mwa viumbe hawa ambao napolalamika wanaona mimi ndo mbaya. Anaamini kifo kibaya sana, najua ni kibaya sana.
Ni kweli. Kweli wanakuona mbaya kuliko shetani.
Wananiona mbaya kuliko shetani. Nimekiangalia kifo, mateso, mapigo ya Ulimboka anayohadisia Stephen Ulimboka yule daktari mwaka 2012. Nayo nafikiria nitaposti ili muwe mtakuja kuwa mnajifurahisha, lakini najua ile hata robo ya mateso na vipigo havikufikia. Na niwaambie tu, moyo wangu umeshakufa, umeshakufa. Hicho kitakachokuwa kinapigwa si mwanadamu tena, umeshakufa, kwa sababu haya niliyoyasema siwezi kuyasaliti, siwezi kuyageuka. Hivyo nilivyosema ndivyo nilivyosema, na ndio ukweli.
Ni kweli. Yeah.
Iwe ushahidi utakubalika ama utapindishwa na kutafsirika vinginevyo. Hayo niliyosema ndivyo nilivyosema.
Ndio.
Niko tayari kwa hayo mateso yaliyo mbele yangu, hicho kifo kilicho mbele yangu.
Nisome Musa
Ndio.
katika Hesabu 11 mstari wa 11. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Mm. Mm.
Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu?
Mm. Mm. Mm.
Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi niliyowapia baba zao?
Mm. Mm.
Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote?
Ndio.
Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
Mm.
Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba Musa uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu, nisiyaone haya mashaka yangu.
Musa.
Mimi hapa nilipo ninaishi tu nikiwa ninangojea kifo kibaya chenye mateso.
Mm.
Mwisho wa siku nasema, Mungu, kwani usingechagua nife tu kawaida, nife kabla hawajanifikia? Kwa sababu hakuna lingine wanayotafuta. Najua hakuna maridhiano yoyote ya mpatano wanayotafuta, kwa sababu mapatano hayo tangu niongee sasa zaidi ya wiki mbili, wangesha yatafuta kitambo.
Ndio. Sana sana sana.
Sasa kwa sababu maridhiano mapatano husika yanahusisha kundi kubwa la waliohusika kuua mwanangu, na kwamba kundi hilo ni lazima liwe dhahiri, kwa sababu afichaye dhambi zake hatafanikiwa, na mimi siwezi kushiriki kumficha mtu mbaya kiasi hicho, siwezi kushiriki kumficha.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa kundi lote lililohusika linatakiwa liwe hadharani na liseme lilivyohusika.
Mm.
Sasa hilo kundi linaangalia, nasema zitaharibika familia za watu wangapi kwa kijitu kimoja tu kimbarikiwa.
Mm.
Kwa mwisho wa siku mijadala yao ni hiki kinatakiwa kiondolewe, kiondolewe.
Mm. Wanaona bora niharibikiwe mimi kuliko wao.
Wewe nakuangalia wewe mmoja tu, wewe na wewe ikiwezekana tutakuondoa kwa sababu
Mimi tutoe kitoto, tutoe kitoto chake, toa mume wake, afu kitabaki chenyewe.
kitabaki chenyewe na chenyewe inawezekana tutakimalizia kwa sababu lazima kitaendelea kuongea.
Alafu nacho tutakimalizia. Kwa sababu mi niongee tu ukweli kwako kwamba ikiwa hautakuwepo wewe, mimi klipu zangu nitashutia makaburini tu.
Ndio.
Yaani nitaenda kwenye kaburi la mtoto, nitakuja kwenye kaburi lako. Yaani nitakuwa nashutia hapo tu, sitakuwa na pengine pa kushutia.
Kwa hiyo vyote vile ili wakudhibiti hayo watakuweka gerezani na kule watakuwa wanakuja mara mbili mbili.
Mm.
Sasa yale yaishe tu, yale tu yaishe, na vinginevyo tunakumaliza, vinginevyo utakaa hapa milele, vinginevyo hayo ndio watakayo kuja kufanya, kwa sababu na mimi najua nimeona kikesi hiki cha kishetani kilichonishtaki, nimeona usiku na mchana kinatafutwa sababu nitiwe ndani, na kule ndani najua ni mawili tu, ni mawili.
Yaishe Mm. Haya. Yeah.
Kuna watu watakuwa wanakuja sasa, huko ndo huko chini yetu, tutakufanya chochote, kubali yaishe, ama chukua kitu fulani yaishe, ama hatuna muda wa kuongea na we panya, we ng'ombe, sasa umeshakuja huku, tunao uhuru wa kukufanya chochote. Mimi nasema mmeshanifanya tayari.
Mm.
Hakuna neno katika haya niliyozungumza nitakalo lisaliti.
Yeah.
Halipo. Halipo. Kwa hiyo huyo ni Musa anaomba Mungu amuue asiendelee kuona mashaka.
Mm.
Kwa sababu tunalala ndio. Tunalala, lakini unalala unasema Mungu. Haya, nije mtu wa pili. Mtu wa pili nani? Daudi. Huyu aliyesema sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo makuu ya Mungu.
Mm.
Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 22. Umsikie Daudi ameahidiwa kuwa mfalme, lakini usikie anayokuja kusema hapa. Ameahidiwa kuwa mfalme, hajaahidiwa kifo na Mungu.
Mm.
Hajaahidiwa kifo na Mungu, ameahidiwa kuwa mfalme. Mstari wa 3. Samueli wa kwanza 22 mstari wa 3.
Ndio.
Anasema kutoka huko Daudi akaenda Mispa kwa Moabu.
Mm.
Akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu, Hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu.
Mm.
Yaani kwa hapa, kwa hatari ninazokabiliana nazo, kwa jinsi Sauli anavyoniwinda hapa, uwezekano wa mimi kupona haupo.
Mm. Ni mgumu.
Tunza tu familia yangu mpaka nitakapojua Mungu atakalonitenda. Ukumbuke Mungu alimwahidi kwa mfalme, lakini kwa anayoyapitia haoni ufalme mbele, anaona kifo tu.
Mm.
Unisikize vizuri chawa, kuongelea habari za ninawindwa, ninawindwa, kwa sababu kinyume cha maridhiano, kinyume cha ni kweli sisi, mimi niliongea hili, ni kweli sisi tuliua, lakini pengine sasa tusamehe yaishe, kinyume cha kutubu kwa mamlaka za dunia. Tangu dunia kuumbwa, kinyume cha kutubu ni kuua.
Mm.
Waswahili wanasema wasiwasi ni akili.
Mm.
Lakini kabla hawajaua mwanangu, nilishajua mipango mingi ya kuniua, mingi sana, mingi sana.
Mm.
Kwa hiyo na wao wanasema kumuua mwanangu, walikuwa wanasema ni kunituliza. Sasa sijatulia, mpango wao ule umekufa.
Mm. Hapana.
Hapo ndo lazima uwe mara tano yake, uwe mara tano yake.
Mm.
Nikuchambulie sasa. Naenda mtu watatu, naenda mtu watatu, Elia. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Wafalme wa Kwanza, niende kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Sura ya 19, kusomea hapa Elia. Nikuchambulie chawa, mstari wa 4. Siseme nitakufa, ni kukosa imani. Siseme nitakufa, siseme bora kufa. Mateso na kifo kilicho mbele yangu cha hawa jamaa wakinitia jela, wakinitia mikononi mwao, ni kifo cha hatari sana, kibaya sana,
Kweli.
kibaya sana. Ni afadhali ningekuwa Mungu, kama ningekuwa na sifa ya kukuomba. Ndio maana Musa asema ningepata fadhili machoni pako, ningekuomba niondoke nisifie mikononi mwa watu hao, sababu najua kweli nimesha kufa tayari, lakini najua wataniburuta kweli kweli, wataniburuta kweli kweli.
Mm.
Sikia kwanza nikakusomea kuanzia juu mstari wa kwanza tu. Basi Ahabu alipomwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu.
Mm.
Akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Mm.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Niishie hapo. Aliletewa chakula kala, bado akajinyosha tena.
Mm.
Yaani tafsiri yake no way out, amna jinsi, mimi acha nife, acha nife, kwa sababu nimekuwa ni mtu wa kushindana na kusudi ovu la Ahabu, ovu la Yezebeli wakati wote, na kwa vyovyote vile mbinu zilizonifanya nishinde, nguvu iliyonifanya nishinde imezidi kupungua.
Mm.
Kwa hapa Yezebeli, kwa vyovyote vile, iko siku ataniotea tu, iko siku ataniua vibaya tu. Kwa sababu kwa nini ilikutakiwa tu pengine anavyowaza tu hayo Mungu ampige.
Mm.
Lakini kwa nini mpaka nafika mara na waza ameshaniwinda kwa sura mbalimbali. Aliua Nabothi. Mungu alipiga mvua, alipiga nchi kwa ukame miaka 3.5.
Ahabu alinitafuta kila nyumba, aliua Nabothi, nikamwambia na wewe atakutendeka kama haya. Alinitafuta kila kona. Sasa hivi manabii wahuni nimewacharaza. Yezebeli anasema ananifanya Mungu huyu kuna siku ataniotea, haiwezekani mimi naye naishi naotewa kuuawa tu, na kila wakati nguvu ikawa pale pale ya kuweza kupenya kushinda.
Ndio.
Nikwambie hata mimi ningeshaondolewa kitambo.
Sana.
Fuatilia ile nyimbo niliyotoa kwa mara ya kwanza, kazi yangu ikiisha. Angalia maneno niliyosema mle. Fuatilia albamu ya pili ya Tenzi inayosema tusipoonana hapa tuonane bandarini kule.
Bandarini.
Hatari za mimi kuuawa zipo siku nyingi. Mipango ya mimi kuuawa ipo siku nyingi. Unapoona tunaanza kusema kwa hapa ni giza tupu, wewe jua ni giza tupu, ewe chawa ni giza tupu. Wewe sio mwema, huna imani kuliko akina Elia, wewe chawa huna imani kuliko akina Yeremia. Wewe sio kana kwamba unaogopa si kifo, si uogopi kifo kuliko hawa. Inaonekana sasa unaogopa kifo, huna imani. Kiini sema sitakufa, na hakuna wa kukuua. Asante kama utafanya na wewe hapa na pale ukawaonye wanaotaka kuniua. Lakini ukibweteka tu hivyo, una comment tu vicomment vya kishetani, nyamazeni sasa, mwachieni Mungu. Ningenyamaza ningeshaondolewa kitambo. Afadhali hivi walao, hata kama watu mnaogopa kujitokeza hadharani, lakini wauaji wanajua, jamii kubwa inajua. Kwa hiyo njia yoyote ya kufa kwangu, kifo changu kitabaki kwenye rekodi ambayo waliohusika watakuwa wanajua tu, na sisi sasa ni most wanted.
Ndio.
Nitoke hapo niende kwa Yeremia. Kiujumla ni ndefu kidogo. Huwezi kufanana na watu hawa.
Kwa kweli.
Huwezi kufanana na wewe nyumbu, chawa. Huwezi kufanana na watu hawa. Yeremia sura 20. Yeremia sura 20. Kusomea maandiko ya machache hapa. Mstari wa 7. Anasema, nisome kwa urefu hapa. Anasema, e Bwana, umeniandaa, umenidanganya, nami nimedanganyika, nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu anidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutuma kwangu, na dhihaka mchana kutwa, na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanaonivizia nisite, husema mshtaki, nasi tutamshtaki, huenda akahadaika, nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Uonayo, naendelea. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa. Hilo ndo unaona Yeremia anavyotaja. Sikiliza, anaendelea. Kuna kujitia moyo, na mimi nasema si rahisi kuniua.
Yeah.
Si rahisi kuniua, si rahisi. Haijawa rahisi, si rahisi.
Haijawa rahisi.
Haijawa rahisi, si rahisi. Lakini kwa vyovyote vile, unajua ukitumia neno si rahisi, maana yake inawezekana.
Inawezekana.
Yeah, usikilize, anaendelea. Maana mstari wa ngapi? Lakini Bwana 11. Lakini Bwana, Yeremia 20:11. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda. Watatayarika sana, wataaibika sana, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu. Yeremia anajitia moyo hapo, kwa sababu hawakutenda kwa akili, wataona aibu ya milele ambao hawatasahauliwa kamwe. Anarudi tena, lakini e Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo. Nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Mstari wa 14 anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa.
Yeremia huyo.
Yeremia huyo, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume. Akimfurahisha mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute. Na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni. Na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito. Na alitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu.
Yeah.
Nalitoka tumboni kufanya nini? My dear, mimi nilipopita huwa najaribu kukumbuka historia ya kuzaliwa kwangu.
Kweli kabisa.
Nakumbuka historia ya kuokoka kwangu. Naikumbuka historia mama aliyosema tangu mwaka 76 alianza mipango ya kufunga kwa madawa ya aina zote ya hospitali na ya kienyeji, afunge uzazi. Alikuta 76 akazaa binti anaitwa Frida. Tokea hapo madawa ni kama yalifanikiwa. Tokea mwaka 76 hakuzaa tena mpaka mwaka 81. Akajikuta mimba imeingia, akazaliwa kijana anaitwa Noah. Toka mwaka 81 akajua sasa imekwisha. Mwaka 83 ndipo nikazaliwa mimi, ambaye baba yangu mzazi akanipa jina kwamba ni Nsajigwa, manake mbarikiwa. Kutokea nilipozaliwa mimi ndipo jitihada za mama na Mungu mwenyewe akazuia, hakuzaa tena. Najaribu kuangalia, nakosa cha kulaumu kwa sababu sikupiga kura. Mama yangu alijaribu kuzuia nisizaliwe, lakini nilizaliwa. Sina wa kumlaumu, simlaumu mama yangu, simlaumu Mungu. Nachosema mapenzi yake na yatendeke. Kama mimi ndimo makatili hawa na wauaji watajifunzia kutoa mateso makubwa sawa nayo niua, ili wawaonyeshe wengine, ila nachojua hawatauzima huu moto.
Kabisa.
Nimetupa moto duniani.
Kabisa.
Hakuna kiwango cha mateso. Yesu alipigwa, alichoma mikuki ubavuni, alizungushiwa taji ya miiba kichwani, alisulubishwa, alipigwa misumari. Haikuondoa wenye haki kusema alionewa.
Amen.
Haikuondoa mpaka leo. Hivyo ni vema ifahamike, ni vema ijulikane ni kwamba hakuna kiwango cha mateso mtakayofikiria kunitesa nayo ambayo yatafanya watu waliojua maonezi mlio nayo kunyamaza. Na dunia kutoka sasa patakuwa ni mahali ambapo panatisha, panaogopesha. Watu mtalewa sana na kuzini kwa sababu mtakuwa mnatafuta hiyo ili mjaribu kujiliwaza, kwa sababu damu yangu na ya mwanangu na ya yote mtakayemuua kwa sababu ya kulalamika kwamba hili jambo haliko sawa, ile damu itazidi kuzunguka vichwani mwa waliohusika na mwa wote mlionyamaza wakati huu nilipokuwa nikiongea yote haya. Sasa niende mbele kidogo, niende kwa Yohana. Yohana mtu wa tano, takuja Yesu mtu wa sita na Paulo mtu wa mwisho. Niende kwa Yohana mtu wa tano, sura Mathayo, uione hapa Mathayo sura 11, uione hapa Mathayo sura 11 mstari wa pili. Na Yohana aliposikia huko gerezani matendo ya Kristo, alituma wanafunzi wake akamuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Yesu akajibu akamwambia, endeni mkaambie Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma na vitu kadha wa kadha akavitaja. Kama kuna kelele umeisikia hapo imepiga kama honi, sisi kisha piga hivyo tayari tunajua kumekucha.
Kabisa.
Imepiga kama honi fulani ya watu fulani. Sisi ikipiga hivyo tunajua kumekucha. Kama umesikia kitu kimepiga hapa sekunde 5-10 zilizopita. Yohana ndiye aliyesema mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ndio.
Yohana ndiye aliyembatiza Yesu akasema huyu ndiye ambaye ni mkuu kuliko mimi, hata siruhusiwi kulegeza hata kamba za viatu vyake. Lakini amefika mahali Yohana yuko gerezani, anasema Mungu, kama Yesu anafanya maajabu, kwa nini asingeniokoa na mimi hapa?
Kweli kabisa.
Hebu mkaulize, ni yeye?
Yeye.
Yeye ndio Mungu kweli? Ni Mungu huyu, ni Yesu kabisa. Anaweza kuokoa kabisa, ni yeye. Yesu akasema, Yohana, no way out baba.
Lazima upite hapo.
Hicho kifo unachokufa mimi mwenyewe kiko njiani. Hicho kifo mimi mwenyewe kiko njiani Yohana, kiko njiani. Kwa hiyo baba, wewe jua tu ni mimi mwenyewe na wewe ni wewe mwenyewe. No way out.
Ndio.
Unisikilize chawa, unisikilize vizuri. Utakuja ukihadisia kizazi chako. Nikusomee maandiko mengine, lakini pia na yale ambayo yalizungumza kwa habari ya kuuawa kwetu kwa dakika chache. Sasa niende kwa Yesu, Mathayo 26. Niende kwa Yesu, Mathayo 26, mwana wa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Usiseme nitakufa, mwoga wa kifo. Nimekusomea, amesema mara kadhaa, kwa nini mnatafuta kuniua? Kwa nini mnatafuta kuniua? Na hapa sasa saa imefika. Saa imefika, Mathayo 26 mstari 39. Mathayo 26:39. Anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Walakini si kama nionavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wanafunzi wake, hapo nairuka kwa ajili ya muda. 42 tena anasema akaenda tena mara ya pili. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, ila mapenzi yako ya kuokoa yatimizwe. Mungu, kwa nini mpaka niuawe, niteswe hivi, niumizwe hivi? Naomba kiniepuke. 44 akawacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale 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 yale. 27:46 sasa 27:46 27:46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani unaweza ukawa unasema hayo ya unyumbu na uchawa kwa sababu hauko kwenye kipindi husika na haukijui.
Kwa kweli. Haukijui.
Kwa sababu kwa maisha yenu ya uchawa hayo ambayo unakoenda upepo ndo unakoelekea, huna msimamo wa moja kwa moja. Wewe hakuna baya litakalo kuja kukukuta.
Kweli.
Tulio hatarini ni sisi ambao nyeupe ya jana ni nyeupe ya leo. Dhambi ni dhambi, kosa ni kosa.
Ndio.
Sisi ndio ambao tuko hatarini, my dear. Wachungaji wenu hawa, akina Kakobe type hawa, akina Lusekelo type hawa. Hawa walio wakati wa corona Magufuli anasema tuombe, anasema ndio tuombe. Kaja Samia anasema hapana tutachanjwa, anasema kweli tunachanjwa. Magufuli tulikuwa tunaogopa hatusemi chochote, walikuwa wanashinda viwanjani kumsifu na kupongeza. Haikuwa akisema tu wote kimya. Hao ndio wahubiri mnaweza kusema wakubwa waliofanya kazi kubwa, lakini unaona kabisa wanafanya kazi ya kichawa, ya kinyumbu. Sasa fuatilia, mimi nilikuwa hatarini wakati wa corona, nilinyoka. Magufuli hayupo, nimenyoka. Sisi ndio watu ambao tunakuwa kwenye hatari kubwa, kwenye hatari kubwa, na ni vigumu kuikwepa.
Kweli kweli.
Maneno ya Yesu sasa aliyosema, kwa vyovyote vile tutauawa sana.
Maneno ya Yesu Luka, alafu baadaye nitakujia mtu wa mwisho kutajia aliyeona uwezekano wa kuokoka ni mgumu. Nitakujia kwa mtu wa mwisho wa saba, Paulo. Niseme niunganishe kidogo hapa maneno ya Yesu, sije nikarudi nyuma tena hapa. Maneno ya Yesu sura Luka sura ya ngapi hapa? Sura ngapi hapa? Niliona andiko hili. Niliona hapa. Nasemaje andiko hili? Niliona andiko hili sura ya 21 mstari wa 12 anasema, lakini kabla ya yote hayajatokea watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Kuwaua wapi?
Magerezani.
Magerezani. Kwa mimi ninachojua nikiingia gerezani kupona ni 1%.
Sana sana.
Kwa sababu kule nitakuwa nimefika mikononi mwao, chochote watafanya na watasema alikufa kwa sababu hii.
Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa, alikuwa sijui nini, na afadhali hata kama utaona hata mwili wangu au kaburi langu mtaliona, ni afadhali.
Wakati mimi sijai kukuona. Nasema watakutungia magonjwa kwamba ulikuwa unaumwa hivi wakati.
Sasa afadhali hata waniue muone kaburi langu na mwili wangu, kwa sababu kwa mwili wa kwangu kama mimi najua hata kuona hamtauona, kwa sababu wanajua kaburi hilo na msiba huo. Hata mnaweza mkawa na msiba lakini wakatawanya watu, au mkawa na msiba watu wasijitokeze kirahisi, kwa sababu watajua karibu kila mtu atakuwa hatarini.
Hiyo mimi kwangu hainipi shida.
Kwa hiyo hata kaburi langu kuliona huenda halitaonekana, kwa sababu watajua kaburi la mtu huyu litakuwa moja ya kaburi litakalokuwa likiamsha hisia za watu wengi kufika mara kusema enough, it is enough, kama ni kufa na tufe.
Asante Mungu, tayari kaburi la mtoto lipo mahali ambalo moyo wako ulikuwa ni wa kwake.
Naam.
Kwa lile tu litaleta hasira.
Lile litatosha tu lile.
Yeah.
Litatosha tu lile. Litatosha. Kwa hiyo Biblia hii ishasema watawaua magerezani. Watawaua magerezani. Mstari wa 16 anasema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Ndio wanakoulia eh?
Walakini hautapotea hata unywele wa mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Sio mtaziponya, mtakuwa hai.
Hapa watawafisha baadhi.
Watawafisha, watawafisha. Hakuna kinachonifesi hapa, hakuna, kwa sababu maridhiano demand yake ni kubwa. Ule mtandao wa kuua mtoto ulihusisha watu wengi, alafu au watu bila shaka ishawahi kuhusika na kwingine na kwingine, na mtandao ulikuwa wa wengine na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo inaonekana kuushughulikia mtandao huu unaweza ukashughulikia pengine asilimia 98, 99 ya wafanyakazi wote, ama 95, 50 ya wafanyakazi wote walio serikalini, kwamba waishawahi kuona mtandao pale na pale na pale. Kwa hiyo huu mtandao ukidhibitiwa, nafika mwingine anasema sasa sifi peke yangu, nasema na yule tulikuwa naye pale, nasema na yule tulikuwa naye pale. Kabla sijamsoma Paulo, nisome Ufunuo. Nisome Ufunuo 9 mstari wa 6. Msikie machawa. Na nikishasema hivi huwa muangalii sana. Amuangalii sana. Chafafanua tu, amuangalii sana. Machawa sikieni. Ufunuo 6 mstari, nisome tu wa mwisho. Nao wa 11. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa starehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kwa hiyo hawa alikuwa analalamika. Nianze tu mwanzo pale. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Nao wakalia wakasema, Mungu, lini utalipa kisasi juu ya watu hao? Akasema, haijatimia hesabu ya watakaochinjwa na kuuawa kama ninyi mlivyochinjwa, kwa habari ya neno lao na ushuhuda wao. Hapa tunayosema hapa hatujamsingizia mtu.
Hapana, hapana.
Tulipokemea uovu katika serikali, katika makanisa, kwa manabii, hatukusingizia mtu.
Mm.
Ni habari ya kweli na ni kazi ya mhubiri. Isaya 58 anasema piga kelele usiache.
Mm.
Usiache, waambie watu wangu maovu yao.
Mm.
Usiache. Tumetimiza hiyo kazi. Nimalizie mtu wa mwisho ambaye alijua haiwezekani tena kuwa hai. Haiwezekani tena kuwa hai. Wakorinto wa pili sura ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Anasema, ndugu zangu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Tukakata tamaa ya kuishi. Tulikata tamaa ya kuishi. Lifahamu hilo neno vizuri.
Hawakuwa na imani, eh?
Hawakuwa na imani, eh? Tulikata tamaa ya kuishi. Mstari wa 9, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu.
Mm.
Yaani kwa sehemu kubwa waishajua hapa kufa, tumesha kufa.
Kama wakati huu.
Ila tusubiri tu Mungu anayeweza kufufua wafu.
Yeah.
Chawa Mbarikiwa, nimeshughulika na mambo nikiwa nafahamu ndani nje imani ni nini.
Amen.
Usije ukadhani mahubiri yenu ya kichawa na siasa za kichawa mnaweza mkawa na ufahamu kuliko kitabu cha neno la Mungu na mtu anayekisoma kwa nia ya dhati na nia ya kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilitaka niwape picha hii kwa uchache. Mimi niko tayari kwa lolote, ila hapa nilipo uwezekano wa kuwa salama umebaki mikononi mwa Mungu tu.
Ni kweli.
Daudi aliposema sema sitakufa nitaishi, nataka nikujulishe mtu wa Mungu, yako mazingira imani inakuwa na uelewa wa kujua pale nitapita wapi.
Kweli, kweli.
Na kujulisha tena napomaliza kwamba mimi kutokukamatwa sio tu utisho wa Mungu uliopelekea nikasurvive siku 13, 12.
Ndio, ndio baba.
Hapana, pamekuwa na watu wa kawaida wa mwili huu ambao hili jambo wanalifahamu kwa usahihi naoongea, na wale watu na wao wana sehemu ya nguvu katika hiyo mamlaka. Kwa hiyo siku hizi nilizo survive hizi siku nilizo survive ni siku za mazungumzo baina ya hao watu na wauaji ambao kwa vyote vile wao lililobaki tu Mbarikiwa asipoondolewa tutakuwa in trouble.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kikundi cha watu wenye uelewa sahihi juu ya yote niliyosema, niliyofanyiwa, kikikosa nguvu tu, hapo anabaki Mungu tu. Kwa wakati mwingine ujasiri wa mtu, Paulo aliambiwa na mjomba wake kwamba kuna watu wanatafuta kukuua, akamshusha kwenye kapu,
Yeah. Kwenye kikapu mwanaume.
kwenye kikapu kama ndege, kama kuku, kama bata, kutoka gorofani mpaka mlango wa pili wa ukuta.
Yeah.
Paulo akakimbia. Huo ukawa ni uhakika wa kutokuuawa kwa sababu ya information za kibinadamu.
Ndiyo.
Kwa kuna wakati mwingine usalama wa kwamba sitakufa nitaishi sio wa kukisia tu, sio wa kutamka tu.
Mm.
Upo wakati kweli tunatamka katika Roho Mtakatifu, katika Mungu, lakini upo wakati unaona kwa kweli hata kama nimetamka, ila hapa kunusurika si jambo rahisi.
Mm. Mm.
Si kana kwamba ni kukosa imani. Kama ni kukosa imani, basi baba zetu hawa tungesema walikosa imani.
Walikosa
Kwangu pengine, hebu ongea lolote Machawa, kwa sababu hatuna jinsi ya kuelimisha, na watabaki wanatukana, tuwe hai tusiwe hai, watabaki wanatukana.
Yeah.
Karibu.
Biblia inasema kwamba waovu ni kama bahari, hawatulii.
Naam.
Kwa hiyo unakuta ukipona njia hii wanaenda kutafuta njia nyingine, kitoka hii wanakwenda hii, kama bahari iliyochafuka, wala hawatulii.
Kama bahari iliyochafuka, Isaya 57 hiyo mstari wa 19 20 pale.
Ndio. Sasa kama ni kama bahari hawatulii, kwa hiyo mwenye haki duniani kuishi kabisa, kutoboa, ninajua ni kazi sana. Na huyo Yohana ambaye umesoma kitabu cha Yohana 7 hicho, Yesu anabishana na watu, anafanya hivi, nimefanya ishara kwenu, lakini mbona mnataka kuniua? Nani atakuwa wewe? Pepo wewe, mwana wa seremala, nani atakuua?
Nani atakuwa pepo wewe? Mapepo. Nani atakuwa? Ndio maana tunasema una mapepo. Nani atakuwa? Ehe.
Kwa hiyo mwanadamu, yani kiujumla, mtu asiye haki hawezi kupatana na mtu mwovu.
Naam.
Siku zote atatamani kutafuta njia ya kumuondoa mwenye haki ili atawale, na hata tawala, kwa sababu bado maumivu ya mwenye haki kwenye moyo wake yatakuwa ni makubwa sana.
Naam.
Kitakachokuwa kinapiga kelele ni yale maumivu ya mwenye haki. Mi naamini kwamba ukiondoka kwa njia hiyo ni njema sana, ambayo hata mimi tu nitapambana, nitapigana niweze kuondoka kwa njia hiyo, kwa sababu naisoma Biblia, naiona na sijaona faida katika chipsi, sijaona faida katika nyama, sijaona faida katika mayai, sijaona faida katika mavazi, sijaona faida katika kitu chochote cha gharama, sijaona faida kukaa mbele mimi kwenye gari na kuweka mkono juu, sijaona faida ya kupanda ndege hiyo nimepanda sijui, sijaona yani faida ya kitu chochote kile, bali nimeona kitu ambacho kinanituliza moyo ni haya maandiko ya maandiko ya Biblia haya, kwamba wenzetu walipita wapi, wakafanya nini, baadaye wakaondokaje ondokaje.
Amen. Amen. Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo mi najua mi ni Mkristo halisi, sio hawa ambao wanaongea tu kwamba au usiseme hivyo utakufa, au usiseme hivyo, hawa hapana, siwezi kuwasikiliza.
Naam.
Na Mungu anipe neema kabisa. Nimeshajua dira kwamba nitapita wapi.
Naam.
Kwa hiyo anasema mwanamke hana msimamo, yaani mtu mwovu ndo hana msimamo, lakini mtu mwenye haki yoyote ile.
Naam.
Na ndio maana Paulo anasema kwamba nisalimieni Priska na Akila waliokuwa tayari kuuawa kwa ajili yangu.
Naam. Naam.
Na anasema tena kwamba hawa watu walitupwa magerezani, walikamatwa wanawake na wanaume wakatupwa magerezani. Wanawake sio walitupwa magerezani kwa sababu waliwadaka makahaba huko, hawa wanaotetea Injili. Kwa hiyo kama hamjawahi kuona kizazi ambacho kinatokeza mwanamke ambaye atasimama kwenye sura ya Kristo vyovyote iwavyo. Alisema hapa Pastor Mbarikiwa alisema kwamba mtu ukimwona ni mpole hivi unaweza kusema huyu hana lolote, yani sidhani hata kuongea kwenyewe shida, lakini huyo huyo anaweza akafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba katika yale ambayo utayaishi wewe, mimi nitayaishi hayo, kwa sababu sijaona hata moja ukilitunga. Nimeona yale kwenye Biblia, kwenye maandiko, nimesoma, nimehakikisha mimi mwenyewe kwa macho yangu, na nilikuwa nayatafuta siku nyingi. Mungu alikutuma wewe unifafanulie mimi, na sasa nimekwisha kuyajua. Wazazi wangu wanajua hayo na wanasema Mungu awe nyuma ya maamuzi yenu.
Amen.
Nashukuru sana.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, nimeongea leo nikiwa nimechoka sana. Nimechoka sana. Nimechoka mwili, nimechoka ufahamu, nimechoka kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo sitakuwa na ujasiri hata wa kuimba, wa kusimama. Yani naishi hapa. Nasema hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefiwa, atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake.
Ndio.
Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Watu wako, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Njoo Yawe, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Yesu, njoo Bwana, njoo, tunakungoja Bwana, njoo, sisi tu njoo, watu wako. Njoo, njoo, njoo Bwana, njoo Baba, sisi tu watu wako, sisi Bwana, sisi tu, sisi watu wako, hata na hapo kinyamaza bado sisi watu wako, hata hapo sipofanya chochote Bwana, watu wako, ulinyamaza hata Yohana alipokuwa nakatwa kichwa, watu wako, ulinyamaza hata Stefano alipokuwa napigwa mawe, ulinyamaza hata Paulo alipokuwa nakatwa kichwa. Sisi ni akina nani? Hatufanya yote tuyatakayo, haitakuwa mara ya kwanza kutofanya kama watu wako walivyotaka. Sisi ni akina nani? Pamoja na yote bado sisi, pamoja na yote bado sisi, kwani hatujawahi kuona msaada kwingine kama tuliopata kwako wewe.